Karibu sana, tuko hapa leo. Ni siku nyingine, tumekuwa na utaratibu huu, tunakutana na watu wa Mungu tofauti, lengo likiwa ni zuri kwa ajili ya kujifunza kuufahamu ufalme wa Mungu kiundani, lakini na kuufahamu pia ufalme wa giza kwa undani zaidi. Leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Obedi Katunzi. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza. Mkononi mwangu nimeshika kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Hasira Kali ya Bwana, Tufani na Dhoruba. Kuna mtumishi anaitwa Aston Mbaya. Kama umewahi kumsikia, lakini kama hujawahi kumsikia, inawezekana ushasikia shuhuda nyingi sana pengine ambazo zimepita hata hapa pia katika channel hii, lakini huyu mtumishi aliyoyapitia nafikiri ni makubwa zaidi pengine ambayo yote ushawahi kuyasikia wewe. Kwa hiyo tuko na mtumishi hapa, tutazungumza vingi. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Nzuri sana.
Kwa mara ya kwanza pengine kuna mtu anakutazama hapa, kwa majina kamili ni nani?
Mm. Mm. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya.
Aston Adam Mbaya ni nani huyu?
Mbaya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye alipata neema ya kwenda mbinguni mara 40 na kutembea katika miji ile ya mbinguni, na akapata neema pia ya kwenda kuzimu.
Okay. Okay.
Mara nyingi kuzimu nayozungumzia ni kuzimu ile ya mateso.
Sio ya wachawi kwenda kuchukua maagano.
Japo iko nyingine ambayo ni kitabu kingine ambacho kinaelezea kuzimu ya wachawi pia alienda, lakini kwa hii inazungumzia kuzimu ya mateso, yani mwanadamu anapokufa katika dhambi, anapopelekwa sehemu ya kusubiria hukumu, yani yuko ndani ya hukumu lakini anasubiria ile hukumu kubwa ambayo itakuja kukumba wa dunia nzima wale ambao walikuwa wakitenda maovu.
Okay. Okay. Sawa, kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kinahusu shuhuda yake.
Hiki ni kitabu ambacho kimejaa shuhuda zote ambazo aliziona kule kuzimu na mbinguni.
Okay. Kuna mtu anaweza kauliza hapa, kwa nini labda nisimtafute mwenyewe Aston Adam Mbaya? Umeelewa? Akaona labda tuko na wewe hapa. Wewe ni pastor ambaye uko chini
Ndio yake.
yake.
Ndio.
Umeelewa? Yeye sio raia wa Tanzania, sio mwenyeji wa Tanzania.
Ndio.
Asili yake ni wapi?
Kongo.
Ni Kongo. Na huduma yake kubwa iko wapi?
Huduma yake iko Kinshasa kule Kongo.
Kinshasa. Okay. Sawa. Lakini yuko hapa, ina maana kila akija kwa mfano Tanzania hapa, ina maana huwa anafika hapa kwa mtumishi hapa.
Ndio.
Sasa ni ushuhuda ambao una mambo mengi sana. Hivi kwa mfano tuelezee tu kifupi. Kuna nini na nini labda kifupi tu.
Kwa mfano hapa tukiangalia yaliyomo, ngoja nisome tu kwa ufupi ili uweze kujua wewe unayetutazama kwamba ushuhuda umekaaje.
Okay. Ndio.
Jambo la kwanza, namba moja, ni historia ya maisha. Inaeleza historia ya maisha yake, namna ambavyo alikutana na Bwana Yesu. Alikuwa huko Kongo, alikuwa kwenye kundi moja la wanajiita wavaa pamba, yani kama leo hii unaweza ukasikia kundi linajiita Wasafi. Sasa kuna kundi huko, yani ni kundi la wavaa vizuri, yani watanashati, yani wanavaa yani wanapendeza nini, alafu alikuwa katika hicho chama cha watu wanaopendeza.
Okay, sawa. Watanashati wako busy na dunia. Okay.
Kwa hiyo siku moja alikuwa ameenda baa kunywa pombe.
Okay.
Ndio wakati anakunywa pombe akashangaa, anaangalia juu kama mbingu inafunguka hivi.
Okay.
Kama vile Stefano alivyoona katika Biblia, akaona mbingu inafunguka alafu akamuona Mungu Kristo yuko juu pale.
Okay.
Ndo akaongea maneno pale, Bwana wasamee na nini, akaomba toba kwa ajili ya wale waliokuwa wanampiga mawe. Kwa hiyo aliona vile mbingu imefunguka ghafla, malaika akashuka. Aliposhuka malaika yuko juu anamwangalia, wenzake waoni, anawaangalia, anaangalia kama wenzake wanamuona yule anayemuona malaika, wao wako busy na pombe zao.
Yeah. Okay, okay. Kumbe namuona mwenyewe.
Yeye anayemuona ni peke yake. Pale pale tu malaika akamwambia, Bwana wewe haufai kuwa hapa kuanzia sasa, unatakiwa kuondoka. Kwa hiyo ndio mwanzo wa historia. Kwa hiyo ana mambo mengi ameyapitia mengi katika maisha yake. Nadhani tutakapoanza kuleta ushuhuda huu hapa, mtafahamu mambo mengi.
Okay.
Namba 1 hiyo. Maisha ya ujana, na ndio huyo
Mhm.
ataelezea namna alivyokuwa anaishi katika maisha ya ujana na mpaka alipokutana na Bwana Yesu.
Mhm.
Namba 3, jambo la ajabu lililotokea kwenye maisha yake utaliona hapo.
Mhm. Mm. Okay.
Namba 4, mwanzo wa safari ya ushuhuda, alipoanza kutembelea sasa mbinguni na kuzimu.
Okay. Ndio.
Kufa kabisa, anakufa, wanamchukua wanamweka chumbani.
Mm. Mm.
Jioni anainuka, anaeleza na anaandika kile alichokiona.
Mm. Okay.
Yaani anakufa kabisa.
Okay.
Anakufa kabisa. Na hapa Tanzania aliwahi kuja hapa akaanguka kabisa, nani wakamweka chumbani, kafa kabisa.
Mm. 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 Sawa.
Namba 5, dunia ya wafu usioijua.
Okay.
Anaieleza ile dunia ya wafu tusioijua sisi ambao tulio hai.
Okay. Mm.
Kwa sababu tunapokuwa hai hatuwezi kuijua ile dunia ya wafu.
Ndio.
Na hapo anaelezea kuna wafu ambao wanakufa kwa uchawi.
Mm.
Anaelezea pia kwenye kitabu wanakufa kwa ajali lakini kwa uchawi.
Okay. Mm.
Zile roho huwa haziendi mbinguni.
Okay.
Anaeleza alikutana nazo nyingi zinatangatanga.
Mm. Mm.
Na mwingine anakuwa anaenda pale, anaona mwili kabisa, anaenda kuzika, anasema msinizike, niko hai.
Mm.
Msinizike, lakini watu hawasikii.
Ndio.
Anaeleza huko.
Mm.
Kwa hiyo anaeleza pia alifika monchwari, alikuta miili ya watu, yani watu wengi wamekaa monchwari pale nje.
Mm. Mm.
Hawana mahali pa kwenda.
Okay.
Kwa sababu ukienda nyumbani hawawezi kukuona.
Mm.
Yani ni roho zinazotangatanga.
Okay, okay.
Zikisubiri wakati wa kifo chao sasa rasmi cha kawaida, kwa sababu huwezi ukaenda katika kuzimu ya mateso ile bila kufa katika kifo ambacho Mungu amekiweka.
Cha kawaida. Mm.
Kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa amepangiwa siku ya kuishi na siku ya kufa.
Mm. Mm. Amen, amen, amen. Okay.
Kwa hiyo anasema namba 6, makanisa ambayo ni magereza na vituo vya shetani.
Yote aliyoyaonayo.
Ameona yeye.
Okay. Na ameyaeleza pia.
Ameeleza.
Okay.
Ameeleza na makanisa aliyo, kwa sababu walipotoka katika mwili ile roho ikaanza kwanza kuwa duniani inatembea.
Mm.
Yaani Mungu anamuonyesha.
Okay, okay. Okay.
Anaona roho, anakutana na roho zilizokufa na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Na ajali, roho zinazokufa katika ajali, afu ghafla yale mapepo yanatokea, yanachukua wanaotakiwa kuchukuliwa.
Mm. Mm.
Yanaondoka nao.
Mm.
Akaeleza alipita tena akaona ndani ya chumba cha mtu, kuna baba mmoja alichukuliwa, anapiga kelele, anamwambia mke wangu unachukuliwa, amka.
Mm.
Mke asikii.
Mm. Mm.
Majamaa amemchukua anaenda naye.
Okay.
Akiamka asubuhi wanasema amefariki dunia.
Kumbe alikuwa anapewa taarifa fulani hajui kwa sababu hayuko rohoni.
Hayuko rohoni. Kwa hiyo ndio muhimu sana ni mambo mengi ya kutisha katika hichi kitabu.
Mm. Mm.
Na tutaenda kuyaona hapo.
Mhm. Okay.
Miguu ya Mungu hata anaeleza namna alivyokutana na Yesu alivyo, na maana nafsi zinazokokotwa makanisani.
Mhm. Mm. Ehe.
Hizi nafsi zinazokokotwa makanisani, mpendwa, ni zile za manabii wa uongo.
Mm. Okay.
Zile za manabii wa uongo ambao unakuta mtu alikuwa anasali kanisa fulani, na baada ya hapo lile kanisa yule nabii anapotaka kutoa sadaka anamtoa mtu yule.
Mm. Mm. Okay.
Kwa ile akishamtoa, ile nafsi yake, ile roho yake inakuwa chini ya madhabahu ya yule mtumishi.
Mm. Sawa.
Watu wanajua amekufa katika kifo cha Mungu na wanazika wakijua ameenda mbinguni, kumbe yuko katika kanisa la fulani.
Mm. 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 Bado yuko hai.
Ndio linampa yule mtu ndiye anakuwa anafanya kumpa nguvu yule mchungaji, kwa sababu anakuwa amemtoa sadaka.
Okay. Sawa.
Ile damu yake ndio inakuwa inampa nguvu yule mchungaji.
Mm.
Ndio maana unakuta kuna makanisa mengi sana duniani hapa.
Mm.
Ukiangalia unaona kabisa hapa hamna Mungu hapa.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo anayaeleza hapo.
Mm.
Roho nyingi alizikuta humu makanisani zikiwa chini ya madhabahu.
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo anasema hapa, anaeleza namba 9, ubatizo wa usiku wa mtoni, anaeleza huko.
Mhm.
Namba 10 anasema tukio la kutisha
Mhm. Kasai.
Kasai.
Mhm.
Namba 11, dunia si kama tunavyoiona na kuijua.
Mhm.
Maana yake kuna namna ambavyo dunia ilivyo.
Sawa.
Sisi tunaweza tukaiona hivi, lakini kuna namna ilivyo.
Okay, sawa.
Ukifunuliwa kuiona hivi unaweza ukakimbia.
Sasa yeye ndo amefunuliwa, kwa ina maana ameeleza humu.
Yeye ndo kafunuliwa. Kwa hiyo sisi tutaijua.
Sawa.
Namba 12 anasema ulimwengu wa mochwari.
Mm. Mhm.
Tutaelezea ulimwengu wa mochwari ukoje, ndio utaujua sasa.
Okay. Sawa.
Namba 13, dunia, anasema dunia na dunia na makaburini.
Dunia ya makaburini.
Dunia ya makaburini.
Okay.
Anasema dunia ya makaburini maana yake kuna dunia nyingine makaburini.
Tofauti na sisi ambao tunaona makaburi tu kawaida hivi.
Kabisa kuna biashara nyingine zinaendelea.
Kumbe kuna ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Yani kuna biashara kabisa, yani pale yani watu wanauza bidhaa nini usiku, yani pale wachawi wanapita wananunua bidhaa nini vizuri tu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yani kama sokoni. Namba 14 anasema chunga kuropoka makaburini.
Makaburini.
Kwa hiyo utajua mwenyewe sasa unapitaga makaburini unaongea nini, utajua hapa sasa.
Kama unatukanaga.
15, soko la viungo vya wanadamu.
Sawa.
Hii soko la viungo vya wanadamu ndo anaeleza sasa. Unaweza ukapita hapa ukaona kabisa yani ni nyumba tu ya mtu nini, lakini na kauwanja nini, lakini usiku ni soko.
Ndio, ndio. Kuna vitu vinaendelea.
Na kuna wakati alieleza kuhusu sheli hizi za mafuta. Unapita unaona ni sheli ya mafuta, lakini usiku ni kituo. Watu wanauza bidhaa pale.
Wazee wa kazi.
Mtu mwingine anauza akili ya mama yake. Na anapiga mnada kabisa. Nauza akili ya mama yangu. Nauza akili ya mama yangu.
Wache wenzio wananunua.
Wananunua wanampa mtu. Ule mtu ndio maana unakuta darasani ana akili nyingi.
Okay.
Amenunua, unakuta mama anaenda kununua akili, anampa mtoto wake.
Okay.
Unakuta mtoto akili darasani anafaulu sana. Kumbe akili alinunua akili ya mtu. Alafu yule anayechukuliwa akili yule, anakuwa kama zezeta hivi nyumbani.
Haeleweki.
Yani unaona mama kama hayupo hivi. Kumbe kuna watu, na kuna unakuta hata wanasiasa wengi wananunua akili za watu.
Tayari.
Ili awe mtu wa
Toa hoja nzuri bungeni, kwenye mikutano.
kutoa hoja, akisimama pale bungeni pale akisema kitu watu wanapiga makofi, akisema safi. Kumbe ni akili ya mtu fulani.
Ah, sawa.
Kwa hiyo anaeleza hapo.
Namba 16.
Namba 10 sasa anasema acha kutangaza mafanikio yako. Kwa hiyo kuna utaona hapo kuna watu ambao walitengeneza mafanikio yao na wakapata ataki kubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Sawa.
Namba 17, wizi wa nyota. Hii wizi wa nyota, watu wamekuwa wanaibiwa nyota sana, anaeleza sasa katika kitabu.
Sawa. Sawa sawa.
Unakuta mtu ana nyota ya kutawala.
Ndio.
Yaani yeye nyota yake yeye labda ni mjenzi, kujenga jenga nyumba na nini, Mungu amempa hicho kitu.
Ndio. Sasa yeye anaona kubeba tofali
Lakini yeye hataki kubeba tofali au kujenga nyumba, hataki. Yeye anataka kuwa rais wa nchi.
kwa analazimisha.
Anaangalia nyota aliyezaliwa ni nani ambaye amepangwa kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo nyota inaibiwa. Yaani kama ile mamajusi wa mashariki walivyoifuata ile nyota ya Yesu. Hivyo hivyo majamaa, kuna biashara ya nyota
Yanaendelea hayo mambo mpaka sasa.
yanaendelea mpaka sasa. Watoto wetu hao tunaowazaa, kumbe unaona mtoto mwelewelewe, unapiga anapiga, kumbe ashachukuliwa nyota.
Ndio.
18, kutano la Mungu, kutano langu na Bwana.
Mungu na
Namna alivyokutana na Bwana sasa naeleza hapa.
Sawa.
Namba 19, nyimbo za gospel ni kichaka cha shetani.
Sawa.
Hapa anakuja kuelezea nyimbo za gospel kwamba ni kichaka cha nini?
Shetani.
Cha shetani. Ni kweli hata sasa hivi unaweza ukaona, nimeona juzi hata mwanamuziki mmoja wa gospel anashirikiana na mwanamuziki wa dunia. Sasa unaweza ukaona vitu vimebadilika. Hata mavazi, nini, maisha yao unaona kabisa yani ni kama nyimbo za kidunia. Yani ni kichaka. Na ataeleza humu namna ambavyo watu wa gospel wanaenda kuchukua uchawi kwa shetani.
Aha. Sawa.
Watu wanaimba nyimbo za gospel kumbe wanaimba wanarogwa.
Sawa.
Namba 10, namba 20 asema falme tano za shetani duniani.
Namba 20.
Kuna falme za tano za shetani duniani sisi hatuzijui.
Zipo.
Tutazifahamu kupitia kitabu.
Sawa.
Namba 21, malaika wa kifo atamueleza.
Okay.
Malaika wa kifo. Aina za vifo. Hapa ataeleza aina za vifo.
Namba 22 hiyo.
Kwamba kuna aina za vifo.
Okay. Ndio.
Mtu anaweza unakufaje na nini na vitu kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza.
Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza.
Sehemu ya pili, tunaenda sehemu ya pili.
Ndio.
Safari ya kuzimu, milango, anasema milango ya kuingia kuzimu.
Okay.
Imeandikwa hivyo, safari ya kuzimu, milango ya kuingia kuzimu, ataielezea.
Milango kuzimu.
Namba 2, eneo La
Chunguzwa dhambi.
kuchunguzwa dhambi. Kwa hiyo kabla hujaingia kule kuzimu wanakupekua kwanza, unastahili?
Sawa.
Ukiangalia unaona unastahili. Namba 3, ushuhuda wa mtu duniani.
Ndio.
Kwa hiyo unaletewa ushuhuda, yani maisha uliyoyaishi duniani. Kila kitu unachokifanya kinarekodiwa. Kila kitu yani. Yaani kila kitu unachokifanya kinarekodiwa.
Okay.
Hata kitanda ni shahidi
Kitanda chako.
unacholalia.
Aha.
Ndio maana Biblia inasema hivi, duniani kuna mashahidi watatu. Shahidi wa kwanza ni malaika anayeandika kila kitu.
Okay.
Shahidi wa pili ni watu. Shahidi wa tatu ni vitu.
Ni vitu.
Yaani hata simu, yani ulikuwa unaangalia pornography, unaangalia mambo yasiyofaa kwenye simu. Si utabisha, wataita simu yako.
Okay.
Itasema. Utabisha bwana, mimi sikuzini bwana, wataita kitanda.
Kitakuja pale.
Kinakuja. Kwa hiyo utaona humu. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya ni shahidi.
Okay. Na malaika ni mashahidi.
Ni shahidi. Ni mashahidi yani.
Wanaandika. Na hapo mtu asitegemee fair.
Wanaandika kile. Hapo hamna fair rafiki yangu.
Labda kwamba malaika sasa ile swala labda nimefanya ila wasiliandike, labda wamuonee huruma kidogo bana, ila kwako tutaliandika, tutaandika mengine.
We. Hakuna huruma hiyo.
Hamna hiyo. Sawa.
Hakuna huruma.
Okay.
Namba 4, dhambi ya kuona utupu wa mzazi.
Okay.
Kuna watu wanaenda kuzimu kwa sababu waliona utupu wa wazazi wao. Na walionaje? Kipindi tukiwa watoto, mama anaweza akajipitisha tu hapo. Sasa naona mtoto huyu ana miaka 5 au 8, hajui chochote.
Hajui chochote.
Dogo anaona mzazi nini? Hiyo ni laana. Iko katika hata kwenye Biblia ipo. Kuna mtu mmoja aliona utupu wa baba yake. Na akapata laana ya mzazi. Kwa hiyo ile ni laana.
Okay.
Kwa watu wengi wanatembea katika laana ya kuona utupu wa wazazi wao.
Sawa.
Ni namna gani ambavyo watu hao walifanywa? Ni kwenye kitabu.
Ni kitabu sawa.
Tunaendelea.
Ndio.
Namba 5, sehemu ya pili. Dhambi ya kutumia kitu cha mtu bila ridhaa yake.
Mali isiyo yako.
Mali sio yako. Naeleza tu kwa ufupi kwa sababu wako wengi wengi. Kuna jamaa mmoja humu kwenye hichi kitabu anaeleza sasa ambavyo Bwana Yesu alikuwa anamuonyesha namna huyo mtu alivyoenda kuzimu.
Okay.
Alipita tu njiani. Katika kupita pita zake bwana, kamba ile ya kwenye nguo ikawa kama inavutika hivi. Unajua nguo zile nguo ambazo ukivuta kamba hivi unaona kama nguo inaishiria kuchanika.
Okay. Ndio.
Sasa akasema, sasa ikataje hii? Alipocheki kwenye nyumba pale Uswahilini, alikuwa anapita Uswahilini, akaona wembe, akauchukua akakata ile, akarudishia ile. Ule wembe alipokufa ukawa unadai haki.
Kwamba?
Haki, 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 kwamba alinichukua bila kumuomba mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kuzimu tu alienda kwa wembe wa shilingi 200.
Ukampeleka kuzimu.
Kwa hiyo kuna watu wengi wa namna hiyo tu ambao wanachukua vitu vya watu bila kurudisha.
Na wanaona ni vitu vidogo hivi.
Umu wamo umu wameenda kuzimu.
Okay.
Na walikutana na mambo ya kutisha sana.
Sawa. Kuna yule mmoja ndio yuko mbele, uliniambia alifungiwa hivi nini sijui.
Jiwe.
Yuko
Yule mwanamuziki yule.
Okay. Sawa.
Yumo.
Sawa.
Dhambi ya kutumia kitu cha mtu bila ruhusa yake nimeeleza.
Ruhusa yake tayari. Okay.
Dhambi ya kuona nguo za ndani za wazazi.
Dhambi ya kuona nguo za ndani za wazazi. Sasa wazazi si watakuwa wametupeleka sana nani kuzimu. Sababu unajua wengine wanaanikaga nguo nje wale.
Wale wanaweka nguo za ndani wale. Unakuta mama anafua nguo zake za ndani, anaanika nje, alafu anamwambia dogo, kazi anue.
Upepo ukija au mvua, mimi natoka.
Angalia angalia, mimi natoka hapo. Yaani kuzimu tu, mtoto anampeleka kuzimu.
Na hiyo ni kwa kuna mtoto wa kiume na wa kike. Hiyo malengo ya mtoto yupi?
Wote yani. Yaani mtu ni mtu tu.
Wote.
Dhambi ya kuona nguo za ndani. Maana unapoona nguo ya ndani ni kama umeona utupu wa mama au utupu wa baba yako. Kwa anaeleza walioenda huko kuzimu kwa ajili ya nguo za utupu.
Ah, sawa. Okay. Nafikiri watu watajifunza mengi
Mengi watajifunza humu.
Sawa, okay, sawa. Aha.
Namba ngapi?
Tunaingia ya saba. Hiyo sehemu ya pili.
Dhambi ya kutokulipa deni. Hapa kuna majamaa wengi hapa. Unakuta mtu mwingine anaweza akasema akakopa vitu vya watu na asirudishe. Tena hiyo wengi ni kila mahali.
Okay.
Yaani ukifa na deni la mtu hauingii mbinguni.
Uingii mbinguni. Na kuna wale ambao pia wafanyabiashara ambao wanakopa mabenki manini na wanafariki zikiwa hazijalipa.
Huo ni mpango wa shetani, alafu kuwakopesha watu ili wafe katika madeni yao wasiingie mbinguni.
Okay. Okay, kwa mfano mtu kama huyo hapo alikuwa mfanyabiashara akakopa benki, alikuwa anarejesha, lakini kabla ya kumaliza akawa amefanya nini? Amefariki. Watu walio hai labda wakilipa yale madeni kwenye familia yake.
Wakilipa hilo deni, wakilipa hilo deni, sasa sijajua hapo, maana familia nyingi rafiki yangu kulipa deni la mtu aliyekufa wengi huwa wanatakaga wachukue vitu vyake.
Mungu anasemaje?
Sasa sijajua.
Sasa wakichukua vitu vyake inakuwaje kule mbinguni huyo mtu pia? Si unakuwa umemalizana au mbingu zinasemaje? Zinatafsiri vipi hiyo?
Kwa mfano labda ninazungumzia kuchukua vitu vyao, maana yake wale wanaokuwa labda kwa ndugu zetu ambao labda mtu amefariki, ndugu wanasema ngoja nikalipe deni la benki. Au tukiwatafuta duniani hao ni ngumu.
Okay.
Mara nyingi wakishakufa wanapiga hesabu ya kuchukua vilivyopo. Lakini kwenda kulipia deni, sijui deni lako ulikuwa unadaiwa benki ya kulipia. Wapo hao.
Okay, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo dhambi za kutolipa deni tumeshaisema.
Ndio.
Haya, tunaingia na mangapi? Tunaendelea, si ndio?
Okay, ndio.
Hapa tunaona tena na anasema mapepo,
Wafuatiliaji wa maisha ya watu.
mapepo ya ufuatiliaji wa maisha ya nini?
Ya watu.
Kuna mapepo yanayofuatilia maisha ya watu. Kila unapoamka inafuatilia, linaangalia.
Okay.
Kwa hiyo utajua mwenyewe linafuatiliaje baada ya kuendelea kufuatilia ushuhuda huu, maana utaelezwa moja mpaka tunamaliza hapa hapa katika channel hii.
Sawa. Ndio. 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 Nitakwambia mwishoni itakavyokuwa.
Tunaendelea tena namba nyingine inayofuata, anasema ziwa la moto. Kwa hiyo kuna ziwa la moto aliliona kule, analieleza lilivyo na namna ambao watu wanaingia katika lile ziwa la moto ni wa aina gani.
Okay. Sawa.
Na tunaendelea na namba nyingine, sehemu ya mapokeo kuzimu.
Okay.
Kwa mtu anapokufa kuna mahali anapokelewa kwanza, si mgeni.
Ndio. Bana wewe vipi unataka kwenda wapi? Pita huku.
Mgeni.
Pita huku bana, moto hem kanyaga kidogo, sogea huku.
Ingia hapo.
Afu unajua tunachokizungumza ni unajua kuna watu wanamtafsiri Mungu kwa akili zao. Alafu wanataka Mungu aendane na mawazo yao.
Kabisa.
Umeelewa? Yaani kuna mtu anaona Mungu hiki mimi nimevaa hivi, kawaida nafanya hiki, kawaida bana, Mungu atasamehe bana, Mungu pia unaniona mimi niko mazingira fulani, hivi na hivi, bado sijafunga ndoa, mchumba ananisumbua kidogo, kwa mimi nazini kidogo, umeelewa? Kuna watu wanatafsiri Mungu au sheria ya Mungu vile wanavyotaka wao na wanaamini Mungu atawafuata kulingana na nani? Na mawazo yao. Kumbe iko tofauti.
Kabisa kabisa.
Huu ndio uhalisia wenyewe.
Kabisa kabisa. Haya ndio maisha na hii ni historia ya kweli.
Okay?
Huyu mtu ambaye ninamueleza ni mtu ambaye tunafahamiana, ni askofu wangu. Nimekaa naye. Kwa hiyo ninachokieleza ni kitu cha ukweli kabisa.
Na tutafanya mpango pia aje hapa Tanzania, tutaliongelea vizuri hilo baada ya kuwa ushuhuda umekwisha. Ushuhuda kwa maana gani? Utapata hizo tunakuelezea hapa kifupi, hizi ni vichwa tu vya habari, lakini tutaiweka hiyo kama ushuhuda. Kwa hiyo utaanza cha kwanza mpaka ushuhuda utakavyoisha, lakini kwa sababu mimi maswali bado ni mengi na wewe utakuwa na maswali, tutaweka utaratibu, tutakuja kufanya naye interview pia. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Tuendelee hapo.
Kwa hiyo
Namba 5, moto utokao duniani.
moto utokao duniani. Namba 6, ukuu wa shetani kuzimu. Ataeleza. Namba 7, utajiri wa shetani kuzimu, ambao wengi wanaendaga kuchukua huko utajiri.
Okay. Ndio.
Namba 8, milango 12 kuelekea jela 351.
Okay. Sawa.
Kuna jela mzee kuzimu.
Wapi? Kuzimu. Jela za aina gani na ni kwa ajili ya nani?
Yaani kuna jela ya, kwa mfano kama mzinzi, kuna jela ya mzinzi tu.
Anakuwa yuko peke yake au anakuwa na wazinzi wengine labda wanawake?
Na wenzake. Yaani ni wazinzi wenzake
Yeye ni mwanaume labda anakuwa na wazinzi kule wanawake.
wote, mwanamke na mwanaume wote. Yaani kila kosa lina jela yake.
Okay. Humu kumeelezwa wakiwa jela wanafanya nini pia nini kinaendelea.
Yeah. Mateso wanayokutana nayo, shida wanazokutana nazo.
Ndio.
Kuna watu wengine mzee ni hatari.
Sawa. Okay.
Yaani kuna watu ambao unakuta pepo linakukamata kwenye ile jela, linachoma mkuki sehemu za siri, linaingiza mkuki wa moto.
Okay.
Vitu vya kutisha.
Sawa. Sawa. Utaupata wote, utasikia vizuri. Eneo la magereza 351 ya kuzimu.
Eneo. Eneo, unajua watu wanavyosema labda gereza, wanadhani labda ni kagereza labda kaukonga. Hamna, yani gereza naweza nikasema ni kama tu hii Afrika ndio gereza moja.
Okay.
Tena linapanuka yani kadri ya watu wengi wanavyozidi
Kuongezeka. Okay.
Gereza la wazinzi.
Okay, sawa.
Umeona, semani wasema kuna magereza mbalimbali.
Ndio.
Kuna gereza la wazinzi huko. Maandaki ya kuzimu kwa ajili ya watu walio hai duniani. Yaani kuna mtu anaweza akawa anatembea duniani hapa tayari yuko kuzimu.
Huku huko mwili.
Yaani kuzimu inasubiri tu, yani inamuona, yani inamuona tu, yani inamsubiria, inamgoja. Yaani kila dhambi anayofanya anakuwa anachimba shimo lake. Kila dhambi anayojifanya anakuwa anatengeneza jela yake ya kwenda. Kwa hiyo ukishafika pale wewe unaelekea jela unaostahili kwenda.
Okay, sawa.
Gereza la bidhaa haramu.
Sawa.
Atazieleza ni bidhaa gani aliona wanauza huko.
Sawa.
Kuna bidhaa nyingi zinauzwa. Mtu mmoja akawa anauza mguu wa mtu. Yeye kazi yake iko pale, amepanga meza anauza miguu ya watu.
Ndio. Sawa.
Gereza la watu warafi.
Walafi.
Wale wachoyo wale.
Wachoyo. Okay.
Unajua kula kupitiliza pia ni ulafi.
Kila kitu kifanyike kwa kiasi.
Yaani unakula yani mpaka tumbo ili yani ukilala vilaliki, kikaa hivi havikaliki, kuna gereza lake.
Unajitesa. Sawa.
Kwa hiyo inabidi ule kiasi. Sehemu ya tatu tunaingia.
Ndio.
Safari ya paradiso.
Okay.
Baada ya kutoka kule sasa anaelekea paradiso. Na haya magereza ya kule kuzimu anayoyaeleza, anaeleza mtu na watu na walioenda, wanaeleza kosa lao walilolifanya mpaka kule kuingia.
Kila kitu kinakuwa wazi.
Kila kitu. Kwa mfano kuna mchungaji anaelezwa humu alienda kuzimu kwa sababu ya mayai
Mayai yapi?
ya kuku.
Yalifanyaje au aliyafanyaje mayai?
Yaani yeye alikuwa shambani kwake analima, akakuta mayai matatu, akaenda kuyakaanga.
Okay. Na sio mfugaji.
Na yeye ana kuku. Kwa hiyo alipokufa yale mayai akadai yake. Sasa akauliza, jamani, mimi sikumkuta mtu, sikuona mwenye kuku. Akasema kwa nini usingeuliza?
Kwani pale akisema labda mimi niliamini Mungu, wewe ndio umeniletea mayai hapo kwenye shambani kwangu, labda umefanya tu surprise.
Hamna kitu kama hicho.
Mimi niliamini hivyo. Kwa upendo wako kwangu labda ulifanya hivyo.
Hamna kitu kama hicho. Kuku alikuwa wa mtu.
Ehe.
Bora vitu kama hivyo, bora.
Kuna vitu vingine vidogo watu hawataki kuvichukulia kawaida.
Kabisa ya.
Dhambi ni dhambi.
Dhambi ni dhambi.
Sawa.
Dhambi ni dhambi. Safari ya paradiso ndio hiyo namba 1. Mashahidi watatu wa Mungu duniani.
Ndio, okay.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nimeeleza pale, wale mashahidi. Yaani kuna vitu ambavyo viko duniani vitakushuhudia.
Sawa. Okay, hamna shida.
Yaani kama uliiba kiatu cha mtu kitakuja, kitasema, bwana uliniiba bwana.
Okay.
Unanikumbuka?
Kinaletwa pale. Hivi iko
Kwa kila kitu Mungu anaweza akakifanya kikaongea, ni hata mti.
sawa. Kuna wakati wa mtu kuomba toba. Mtu anapoomba toba, kwa mfano, labda kwa mfano tuashumu labda mimi leo hivi, tuseme labda mimi leo niombe toba. Nyuma huko nilikuwa na maisha yangu ya aina fulani, nikafanya sana dhambi. Lakini leo nimeomba toba.
Maisha yangu hapa ina maana ukurasa mwingine umefunguliwa, si ndio? Nikaenda huko baadaye nikajichanganya mwenyewe, nikarudi kwenye dhambi. Mungu anaanza kuyahesabu ni haya hapa nilipoanza kuombea toba hapa, labda nikakaa sawa, nikarudi kwenye dhambi, anaanzia hapo au anarudi na kule nyuma tena?
Iko hivi, Biblia iko wazi, nasema Paulo akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Kwa hiyo wanasema eli mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kuna wachungaji wameanza vizuri lakini leo wako chini ya ufalme wa giza. Sasa mchungaji kama huyo ambaye yuko katika ufalme wa giza akifa, atamwambia Mungu kwamba nikumbuke nilianza vizuri? Hamna. Yaani unapotenda dhambi, hata kwa mfano kama shetani. Shetani alikuwa mtu mzuri akiwa mbinguni, alikuwa ni malaika wa sifa.
Ndio.
Alipokosea yaliangaliwa yale mazuri aliyokuwa anayapiga kule kinanda na uimbaji, hakuna, alitupwa.
Akatupwa. Okay.
Kwa hiyo wengi wameanza vizuri wakamaliza vibaya.
Kuna ule msemo wanadamu waga wanao wa kulinganisha, yani kutakuwa kama vile kuna mzani vile wa mazuri na mabaya yako. Yani hiyo waga hiyo, kuna watu waga wana hizo kauli kwamba wewe mazuri yako Mungu atayangalia ulifanyaga hili na hili na hili zuri, alafu kuna hili na hili na hili baya. Sasa tuangalie mzani utaegemea wapi hapo. Hiyo iweke, kuna uhalisia kweli wa hivyo?
Kupimwa, Biblia inasema kazi. Kazi ndio zitapimwa. Kazi zako ulizozifanya ukiwa katika maisha ya kumtafuta Mungu ndio zinapimwa pale.
Okay, na kazi hapo ni za zinazohusiana na Mungu, ujenzi ufalme wa Mungu.
Na Mungu. Na Mungu.
Sio kazi yako wewe unabeba mizigo, yani hiyo Mungu atahesabia bana, mimi nabeba matofali 10 kwa siku, Mungu nisaidie.
Yani ubebe chisita alafu useme ipime tofali leto lipime pale. Hapana. Pale rafiki yangu, kinachopimwa ni kazi na maisha yako uliyoyaishi duniani ya utakatifu.
Okay, na hapo hazungumziwi mchungaji tu au mtumishi wa Mungu tu ndo apime kwa hiyo kazi, ni kila mmoja.
Kila mmoja
Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa shiriki katika kazi ya ujenzi wa ufalme wa Mungu, hata kama sio mchungaji.
wa Mungu. Tena nikwambie mtumishi wa Mungu Davista,
Ndio.
huwezi amini, kuna watu wako mbinguni kule, yani katika ule mji ambao ni mji wa paradiso ambao Yesu alisema nenda kuandaa makao kule, ambao ni Yerusalemu mpya.
Okay.
Unajua kuna paradiso ambayo watakatifu wote wanapokufa wanaenda kukaa pale kwa ajili ya kusubiri hukumu dunia itakapohukumiwa, yani watu watendao dhambi.
Ndio. Okay.
Na kuna mji mpya ambao hakuna mtu aliyeingia. Sasa ni wale tu ambao wamepelekwa kuona kwa maono na kurudi.
Hayupo. Okay.
Kwa mfano kama akina Aston Adam Bae. Anasema kuna mahali walifika akakutana na nyumba. Unakuta nyumba, yani unakuta mshirika, umeona?
Okay.
Nyumba ya mshirika
Okay.
ndio kubwa kuliko ya mchungaji. Yaani mchungaji yeye anayemchunga huyo mshirika msingi tu, alafu mwenzake yule mshirika anayemlea ana gorofa.
Okay.
Sasa unaweza ukaona sasa mchungaji ana msingi alafu mshirika nani?
Ana ghorofa. Kwa hiyo kweli sio kwamba ukiwa mchungaji ndio safari yako ya kwenda mbinguni imekuwa hivyo.
Eti kwamba
Kila mmoja ana jukumu lake na ana nafasi yake pia.
hapana. Hapana.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kama ni mshirika, kazi zitazokufanya kujenga na kuwa na mji mzuri mbinguni, yani nyumba nzuri ninapozungumzia, ni kazi zako. Ni kazi zinajulikana. Kuna wengine wanafanya kazi tu ya kusafisha kanisa, hata kuwahi kanisani.
Okay.
Na hata kutoa kwa watoto yatima, kwenda kuinjilisha mitaani.
Okay.
Hiyo pia inafanya nyumba yako mbinguni iendelee kufanya nini? Kujengwa. Yaani unapofanya hivyo unatuma vifaa vya ujenzi, malaika wanaendelea kujenga
Na okay. Mmoja wapo pia na wale ambao huwa wanasupport vipindi kama hivi.
kabisa. Yaani unapomsupport labda Davista, Davista akapata nauli ya kwenda kumhoji mtu kijijini ambaye pengine yule mtu wa kijijini asingeliweza kuja alipo Davista, ni moja ya tofali ulilotuma mbinguni katika ujenzi wa nyumba yako.
Amen. Sawa.
Na mimi nikwambie, ambaye ushaye kutoa chochote kile kwa ajili ya kusapoti huduma hii, ujenzi wako umefikia pazuri. Kwa hiyo uendelee kufanya hivyo, kwa sababu kama ulitoa huwezi kujua nyumba imekamilika au haijakamilika.
Amina.
Kwa hiyo uendelee kutoa pia.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Na pia watu wafanye hivyo sehemu yoyote duniani. Sehemu yoyote ambako Mungu anahusika, watu wanatangaza kazi ya Mungu, toa makanisani, kudhamini mikutano na nini, yani kote huko shiriki.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, tunaendelea hapa.
Tulikuwa tuko tunaendelea.
Ilikuwa mashahidi watatu wa Mungu, ambako ushahidi wa kwanza wa Mungu, ushahidi wa pili, ushahidi wa tatu.
Nikawa nimeeleza shahidi wa kwanza wa Mungu, shahidi wa pili na shahidi wa tatu ambao nimewaelezea.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Alama ya taa, alama ya taa.
Alama ya taa.
Samahani kidogo. Alama ya taa hiyo utaisoma kwenye kitabu ujue alama ya taa ni kitu gani.
Hamna shida. Okay. Hamna shida. Sawa.
Tawi la mtende utalisoma kule uelewe linamaanisha nini, na vitu vingine ambavyo siwezi kuvieleza lakini utavipata katika ushuhuda utakapoanza.
Ndio. Sawa. Ndio, ndio.
Tunaendelea mbingu ya kwanza.
Ndio.
Kuna mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza inaelezea namba 1, mambo madogo madogo tunayo ya dharau.
Ndio.
Ni yapi yale utayafahamu. Namba 2, mpaka wa maumbile utaelewa.
Wa maumbile. Okay.
Namba 3, mbingu ya pili na makanisa utaelewa.
Okay.
Namba 4, mapepo wasimamizi wakuu wa makanisa.
Okay.
Kuna mapepo yanayosimamia makanisa duniani.
Sawa.
Utajua ni makanisa gani.
Sawa.
Namba 5, nafasi ya mwanamke katika huduma ya kanisa.
Okay.
Hapa inaelezea mambo mengi. Kule kuzimu alikuta, anasema alikuta makanisa, yani watu waliokuwa wanasali katika makanisa ya wanawake wako kuzimu.
Walikuwa wanasali
Makanisa ya wanawake
makanisa ya wanawake. Yaani wanawake wakiwa watumishi wakuu kwenye huduma.
kwenye huduma.
Kwa maana wakiwa wachungaji na manabii.
Nabii anaweza kuwa nabii, kwa mfano kama Debora alikuwa nabii.
Okay.
Wako walikuwa manabii wa kike lakini hawakuwa na yani niseme makanisa tunayazungumzia leo.
Okay.
Zamani alikuwa ni masinagogi, lakini leo tunasema ni makanisa, si ndio eh?
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Sasa kanisa lolote hatakiwi kuongoza mwanamke kwa sababu Biblia imeweka wazi na mwanamke anyamaze ndani ya nini? Ya kanisa. Na Paulo anasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kuwa na kanisa. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Okay.
Hakuna mahali mwanamke alikuwa anaongoza wanaume ndani ya kanisa au wanawake ndani ya kanisa. Hakuna.
Okay.
Kwa hiyo hii wamejitungia
Sawa, imeelezwa kirefu ndani na kwa kuona pia.
kirefu, naeleza. Na uzuri kama kutakuwa kuna maswali basi tutajaribu kueleza kwa kina. Lakini kwa sababu sasa hivi tunatambulisha tu kitabu na yaliyomo, kwa hiyo nadhani Mungu atatupatia nafasi tena.
Sawa na ndio. Amen, amen. Sadaka na fungu la 10.
Sadaka na fungu la 10 anaeleza kule namna ambavyo watu aliwakuta kule kwamba kigezo pia sadaka na fungu la 10 ni muhimu sana kutoa.
Sawa. Okay.
Ni muhimu kutoa. Namba 7, mvua ya utukufu utaiona pale.
Ndio.
Namba 8, sehemu nzuri ya mapokezi, yani kwa wale watakatifu. Namba 9, mahali pazuri pekee anapaeleza utapajua.
Okay.
Namba 10, kazi ya msalaba.
Ndio.
Namba 11, barabara 12 za dhahabu mbinguni huko.
Ndio. Okay.
Namba 12, gari la shaha, mbinguni kuna magari.
Sha. Sawa.
Namba 13, siri ya maombi.
Okay.
Siri anaeleza siri ya maombi mbinguni ilivyo.
Ndio.
Ngazi za maombi na viwango vyake.
Vyake.
Kwa hiyo maombi pia na viwango.
Okay. Sawa. So kila anayeomba maombi yao ni sawa na anayeomba mwingine.
Kuna viwango vya maombi.
Yule ambaye anaombea kitandani pale kalala, Mungu nilinde usiku wa leo. Sawa.
Kuna viwango vya maombi kabisa. Na ni kosa.
Ukiwa uchi.
Ni kosa.
Ukiwa uchi hujavaa kabisa au inakuwa?
Hujavaa. Ni kosa. Yaani huwezi kwenda mbele za Mungu kwa namna ile.
Okay.
Huwezi.
Ko
Wewe unaomba alafu unatembea kabisa sebleni, yani uko uchi. Unamuita Mungu.
Okay. Sawa.
Anaeleza pale. Namba 16 sheria za maombi.
15 sheria. Okay.
Anaeleza sasa ndio hizo sheria za maombi, kuomba uombeje sasa na ukae katika maombi gani maombi yapate kujibiwa.
Ndio.
Namba 16 tajiri na maskini.
Na maskini. Okay.
Anawaeleza. Namba 17 mtunzi wa nyimbo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa Kongo kule, ambaye alikufa.
Okay.
Kuna mmoja alikuwa anaimba gospel, lakini alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji. Atamueleza vizuri sana kwenye hichi kitabu.
Okay, sawa. Sawa.
Namba 18 maswali 10
Na mawili ya langoni.
ya langoni. Ukifika katika lile lango la mbinguni, kuna maswali ambayo unaulizwa, unatakiwa kuyajibu. Ukishindwa, mbingu umeikosa.
Okay.
Ni yapi? Fuatilia.
Sawa.
Kwenda mbinguni ni uamuzi.
Okay.
Unaamua wewe kwenda mbinguni au kwenda kuzimu. Wewe mwenyewe.
Sawa.
Namba 20, utawala wa dunia.
Ndio.
Ataeleza namna watawala wa dunia wanavyotawala.
Ndio.
Jiji la paradiso atalieleza linavyokuwa.
Ndio. Okay.
Namba 22, ngazi tatu za kuingia paradiso.
Ndio.
Hayo kuna ngazi za kuingia nini?
Paradiso.
Paradiso. Mji wa watu wa ngazi ya kwanza. Ina maana mbinguni kuna watu, kuna level.
Ndio. Kuna level, eh? Sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa hivyo ni vitu vilivyopo katika hichi kitabu ambacho kimebeba ushuhuda wa mtumishi askofu, si ndio?
So,
Aston Adam Mbaya ni Mkongomani, umeelewa?
Mbaya.
Sasa yeye kwa sababu ni Mkongo, kwa hiyo kuna lugha nyingi hazifahamu bado. Kwa mfano Kiswahili hakijui, Kiingereza pia
Ndio ameanza kufahamu sasa.
ndo ameanza kufahamu. Kwa hiyo anajua sana lugha yake ya Kikongo ambayo wewe pia nafikiri asilimia pengine 99 na Kifaransa nakijua, eh?
Na Kifaransa.
Ehe. O, sasa si kwa sababu tuko hapa katika taifa au mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili, kwa wengine tunaweza tusijue lugha ya ambayo yeye anaijua vizuri. Kwa hiyo kusema kumpata na kuongea naye moja kwa moja kwa sababu ya ubizi na hiyo nafasi inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo hichi kitabu kitakachofanyika, tumeandaa mtu kila kilichoko humu ndani atakisimulia kama ambavyo yeye angesimulia au alivyosimulia mtumishi Askofu Aston. Yeye ataingiza, kwa hiyo kitakuwa ni sauti, itaingizwa sauti. Kwa hiyo itakuwa vile vile kwa episode, itakuwa episode ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka itakavyoisha, ila imeingizwa sauti, lakini ipo kama vile vile ambavyo angekuwa anasimulia yeye. Na tumefanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza yuko mbali, lakini cha pili ni lugha, umeelewa eh? Lakini anatarajia kuja. Kuna hicho kama nilichokuambia mwanzo kwamba atafika. Akifika, kwa sababu ana mtu ambaye wa kutafsiri, kwa hiyo tutafanya hiyo interview, lakini kabla ya kuja tutakuja hapa mbele na mtumishi pia tutaeleza imekuwaje na tufanye nini. Kwa hiyo sasa mtumishi, hiki kwa sababu imekuwa hivi, kuna kwanza kinapatikanaje pia?
Kitabu kinapatikana hata wewe pia.
Okay, sawa.
Mtu akikutafuta pia anakipata.
Sawa. Na kipo kwenye hivi hard copy na
Kipo hivi na kwenye PDF pia.
PDF, soft copy. Kwa mtu hata akiwa mbali pia ataweza kukipata.
So kabisa. Aliye mbali anapata kabisa.
Okay, sawa. Na ni bei gani? Bei ya hard copy na soft copy ni moja au zina tofauti?
Unajua tulichokifanya mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza hichi kitabu tuliomba watu, kwa mfano wale waliookoka, waliompa Yesu maisha, ambao watafuatilia hiki kitabu na kukiona, wakitaka kuwapelekea ndugu zao, kwa hiyo wanaweza wakatusapoti.
Ndio. Okay.
Lakini kusapoti huku ni hivi, tumekiprinti 4,500.
Okay.
Katika hii 4,500 tuliyokiprinti, gharama ya kitabu kimoja.
Gharama ya kitabu kimoja. Okay.
Na namna tulivyoelezwa, namna tulivyoambiwa kwamba yani Bwana Yesu mwenyewe alisema kwamba kisiuzwe.
Okay.
Ila watu wanaweza wakachangia sadaka zao.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuchukua kitabu hiki na akachangia hiyo 4,500 ni sawa, lakini akiona achangie zaidi ili vitabu viendelee kuprintiwa na tunapokuwa tunaendelea mbele pia watumishi kama nyinyi mnaoendelea kusupport kazi hii, maana kazi hii huwezi ukatoka huko nyumbani mpaka huku, angalau kidogo na sisi tuna support hela kidogo ya maji na nini, ndio utumishi.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ndio utumishi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu Kristo mwenyewe Bwana Yesu amesema kisiuzwe, lakini kuna hekima na busara. Ukikichukua bure kuna gharama imetumika.
Kabisa.
Umeelewa eh? Ambako utarudisha nyuma juhudi. Au ukikichukua kwa gharama ile ile ambayo kimetengenezewa, unaweza kufanya hivyo, lakini bado itakuwa haina hekima na busara, kwa sababu utanyima nafasi ya kutengeneza vingine zaidi, kwa sababu lengo tunataka tuwafikie watu wengi zaidi, yaani watu wengi wapate hii message, huu ujumbe uwafikie watu wengi zaidi.
Sana.
Kwa hiyo unapotoa hakuna gharama maalum, ndio maana kama mtumishi alivyokuambia. Kwa hiyo toa katika namna ambayo unaweza ukatoa katika namna ambayo ukasababisha kikaprintiwa na kingine.
Kapata vingi na vikawaendea watu vijijini.
Ehe. Na pia una uwezo wa kununua vingi ili jumbe kama huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo nafikiri ushuhuda utaanza kuanzia kesho, mtaanza kuutazama na kusikiliza vizuri sana.
Amen.
Mtumishi, kwa sababu tumeongea hapa, mawasiliano yako ni yapi?
Ndio. Namba zangu za simu ni 0673 081 038.
Okay.
Hiyo ni namba unaweza ukapiga, lakini pia ipo kwa WhatsApp.
Ni moja tu.
Moja tu hiyo inapatikana.
Sawa. Nitaiweka kwenye screen pale.
Amina.
Namba yangu mimi ni 06 72 92 30 92. Narudia 06 72 92 30 92. Pia nitaiweka kwenye screen hapo, na kwa sababu kitabu hiki mtumishi amesema kuna vingine nitakuwa navyo mimi, kwa hiyo unaweza ukampigia yeye au unaweza ukawasiliana na mimi ukivihitaji hivi na utavipata kama vilivyo. Watu wako mataifa tofauti,
Ndio.
vinawafikiaje? Watu wa nje tunajua kuna PDF walioko mbali zaidi, lakini hao kwa mfano Kenya ama wapi, mtu akitaka hard copy.
Tunawatumia tu kwa njia ya magari na vitu kama hivyo.
Sawa. Lakini hata kama uko nje pia, kwa mtu anataka kumtumia kitabu hivyo hivyo, yuko sijui Sweden, sijui nchi gani, lakini hard copy pia. Kwa taratibu zipo za kutumiwa. Kwa hiyo wala usijali, ukishapiga simu nafikiri kila kitu kitawezekana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Mtumishi, tunashukuru kwa muda wako.
Amina, nashukuru sana na Mungu akubariki.
Amen.
Sisi tupo Dar es Salaam, Tegeta, Kibo.
Ndio? Ndio? Kibo. Huduma inaitwaje?
Tegeta Kibo. Kanisa Takatifu la Mungu. Kanisa hilo Bwana tunahubiri utakatifu kabisa, kwa sababu ndicho tulichopewa, ndicho tulichoagizwa sasa kwa ajili ya kuandaa watu kwenda mbinguni.
Utakatifu tu. Mnaandaa watu kwenda mbinguni.
Basi yale aliyoyaona askofu ndiyo tunayoyasema, kwa sababu aliyoyaona na umu uzuri kuna maandiko.
Okay. Ndio.
Yani alikuwa anashuhudia na anaeleza na maandiko ili kuona kabisa kwamba kitu hiki ni cha Bwana, kinaendana na maandiko yale ambayo yameandikwa katika Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo tuko Tegeta, karibu sana na ubarikiwe sana kwa kutoa muda wako kutusikiliza. Amen.
Amen, amen, amen.